Pia hapa eneo ya Nkarretta tumekuwa na shida ya barabara, ndiposa mnaona ya kwamba tumeanza kutengeneza hizi bridges ambayo mumeona leo, kama hii ambayo ni ya Osanangururi na ile ingine Nongopit, na hii ni barabara, hii ni bridges ambayo haikuwa inaruhusu watu kutoka eneo hii kwenda pande ile ingine ya Nkarretta. Lakini tunashukuru kwa sababu contractors wameshaniambia ya kwamba in the next 2 weeks watamaliza ili wananchi waweze kutumia. Lakini ya muhimu sana hapa Nkarretta Ward tumeona ya kwamba ni wakulima, na kwa sababu ya mvua iliyonyesha karibu mwezi 3-5 iliyopita, barabara nyingi zimeharibika na hawa ni wakulima. Sasa nimeagiza zile matinga ambayo tulikuwa tumenunua ambazo zilikuwa pande ya Mara. Sasa kuna set moja ambayo itakuja hapa, kuna set ingine iko Kilgoris, kuna set ingine iko pale Siana, kuna zingine ziko hapa Oloropil, lakini kuna set moja ambayo inatoka kuja hapa ili tutengenezee wananchi barabara.
Hii barabara imetusumbua sana. Hii daraja vile sasa imetengenezwa, tunashukuru serikali maana wametutengenezea barabara.
Kwa kweli hii maendeleo imekuja hapa, tumeshukuru. Na tunashukuru gavana kwa kutuletea kutengenezea barabara hapa. Tulikuwa tumeteseka sana. Maji wakati ilikuja ilibeba hapa, ilipasua daraja na tuliteseka. Kuna watu hata walihangaika hapa, kuna watu ilibebwa na maji, na juu ya tu ya kupitisha chakula hapa tumeshindwa. Mapunda ilikuwa inakuja hapa inashindwa kupita, na tunakuwa tunashindwa kuwaletea wananchi chakula pande hii. Kwa hiyo yote tunashukuru gavana juu ametutengenezea barabara na ametuletea daraja, na kwa kweli hii ilikuwa maendeleo mzuri.
Mimi ni dereva wa pikipiki. Ningependa siku ya leo kushukuru gavana maana ametuundia barabara, ametuundia daraja. Hii daraja limekuwa likitusumbua sana kama wakazi wa Nkarretta. Ile pesa tuna charge customer kutoka hii center ya juu mpaka center yenyewe it's more than pesa yenye tunatumia kwenda Narok juu ya barabara na pia daraja. Huwa tunapita ndani ya maji, mnaona vile tunapita ndani ya maji. Sometimes pikipiki na kufia hapo ndani. Lakini kwa sasa tungependa kushukuru gavana pamoja na MCA kwa kutuundia hii barabara, wametukumbuka.